Karibu mtazamaji wa MCL Magazetini katika siku hii ya Jumatatu ambapo utakuwa nami Baraka Samson. Kama ilivyo kawaida, tunakwenda kuangalia uchambuzi katika magazeti yetu matatu ambayo ni Mwananchi, Mwanaspoti na gazeti la Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tunakwenda kuangalia katika gazeti la Mwananchi ambapo tupo na mhariri wa habari Boniface Meena anayekwenda kutuelezea katika gazeti la Mwananchi nini kimejiri. Twende tukamsikilize.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa leo tutakuwa na habari kuhusu Rais Magufuli alivyozungumzia watu ambao wanatoa kauli kuhusu watu waliofungwa, watu ambao wako mahabusu, akiwataka polisi wachukue hatua dhidi yao. Tumeweza kuichambua vizuri, kuiweka ikae sawa, na unaweza ukaingia kwenye gazeti la Mwananchi na kuweza kusoma, kuweza kupata taarifa zaidi. Vile vile tuna habari kuhusu masoko yasiyo rasmi yanavyosababisha serikali ikose mabilioni, kwa sababu kuna watu wanachukua ushuru bila utaratibu na hayo masoko hayako rasmi, lakini serikali inakosa kiwango kikubwa cha fedha kama ingeweza kuyarasmisha na kuyaweka sawa. Vile vile tuna habari kuhusu madiwani wa Chadema waliohama Arusha. Chadema kama chama wametoa tamko Arusha huko, wakataka wale wote wanaotaka kuhama wahame mapema, kwa sababu inaonekana kuna kazi nzito inakuja mbele ambao hawataiweza. Kuna hizo tu habari hizo tatu na nyingine nyingi sana. Ukinunua gazeti la Mwananchi unaweza kujipatia habari kemkem zenye kukufundisha na kukuelimisha. Ukiacha hiyo, tukiendelea kwenye michezo, kuna swala la uchaguzi wa TFF umeahirishwa. Kama mnavyojua, kuna kesi iko mahakamani, rais wa TFF ana kesi mahakamani na uchaguzi ndio huo unakuja, lakini safari hii umesitishwa. Lakini tumejaribu kuchambulia hiyo michakato ilivyo. Utaweza kupata taarifa zaidi na kuweza kujua nini kinaendelea kwa huko mbeleni. Kwa hiyo unaweza kupata nakala gazeti la Mwananchi kwa habari kemkem na zilizosheheni.
Tumetoka kumwangalia mhariri wa habari Boniface Meena akitupa uchambuzi wa nini kilichojiri katika gazeti la Mwananchi. Na hivi sasa twende katika gazeti la Thecitizen ambapo tunakutana na mwandishi mwandamizi Louis Columbia akituangazia nini kimejiri katika gazeti hilo la Thecitizen kwa siku ya leo ya Jumatatu.
Gazeti la Thecitizen lina habari mbalimbali kuhusu uzinduzi wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli alizindua mpango wa kupanua bandari ya Dar es Salaam. Thecitizen lina habari moto moto kama ilivyo kawaida yake. Miongoni mwa habari hizo ni namna gani mradi huu unakwenda kuisaidia Tanzania kama taifa. Lakini akitumia nafasi hiyo hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli amewaonya wanasiasa. Onyo hili linahusiana na nini na amelitoa katikati ya wimbi gani ambalo limekuwa likikabili taifa? Basi kamata nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Na tukiangalia kwenye michezo na burudani, kuna matokeo ya mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na wenzao wa Afrika ya Kusini ambao walikuwa wamecheza kwenye robo fainali hapo jana. Matokeo kwa undani, jinsi mchezo ulivyokuwa, vijana wamefanya nini, basi kila kitu kinapatikana kwenye gazeti la Thecitizen.
Asante kwa kuendelea kuitazama MCL Digital katika uchambuzi wa magazeti MCL Magazetini siku ya leo ya Jumatatu. Na sasa ni katika gazeti la Mwanaspoti ambapo tunakwenda kumtazama mwandishi mwandamizi Gift Macha akituangazia nini kimejiri katika gazeti hilo la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo.
Kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo tuna habari kemkem kuhusu uchaguzi mkuu wa TFF, kuhusu usajili pamoja na habari za kimataifa. Labda kwenye upande wa usajili, kwa upande wa Yanga wanataka kuongeza wachezaji kwenye safu yao ya kiungo na kuna majina matatu makubwa ambayo tumeyaweka hadharani leo na kuonyesha namna ambavyo kikosi chao kitaonekana kwenye safu hiyo ya kiungo. Kupata kwa undani habari hii na kujua uzito wa usajili huo, pata nakala yako ya Mwanaspoti. Lakini pia kwa upande wa Simba bado mikakati inaendelea. Tayari wametangaza uongozi mpya ambao utasimamia shughuli za klabu wakati huu ambapo rais pamoja na makamu wa rais wa klabu wakiwa wanashikiliwa na wakiwa rumande, shughuli za Simba zitaendelea kama kawaida. Lakini pia mkongwe, mchezaji mwenye mafanikio makubwa zaidi kwenye klabu hiyo, beki wa zamani wa Simba Boniface Pawassa ametoa neno kuhusu usajili ambao umefanyika na kitu gani ambacho wanakitarajia.
Lakini pia habari za uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, uchaguzi umesimamishwa hadi kamati ya utendaji itakapokutana. Kujua undani wa sababu ambazo zimepelekea kusimamishwa kwa mchakato huo wa uchaguzi, pata nakala yako ya Mwanaspoti kwa siku hii ya leo. Lakini pia kwenye habari za kimataifa ni habari kubwa zinaendelea kuwa ni za usajili. Klabu ya Arsenal, kocha wao Arsene Wenger bado yupo nchini Ufaransa, anapita pita huku na kule kujaribu kufanya usajili baada ya kutajwa sana kwa Kylian Mbappe. Sasa amehamia kwa striker mwingine kutoka Lyon ya nchini huko Ufaransa, anataka kuvunja rekodi ya uhamisho wa klabu hiyo. Ni namna gani anataka kuvunja? Usikose nakala yako ya Mwanaspoti kwa siku ya leo. Kocha wa Chelsea Antonio Conte amepewa pesa na ameambiwa achague mastaa kadhaa kati ambao wanatajwa sana kujiunga na miamba hiyo ya soka pale nchini England ambao ni mabingwa watetezi wa EPL. Ukitaka kujua ni mastaa gani hao, Mwanaspoti imekuletea habari hizo kwa kina. Usisahau kolamu ya Jicho la Mwewe pamoja na kolamu nyingine kibao zipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti.
Baada ya kumtazama Gift Macha katika gazeti la Mwanaspoti, mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali ambavyo vinatoka katika MCL Digital, na pia usikose kununua magazeti yetu ya Mwanaspoti, Mwananchi na Thecitizen kwa habari na uchambuzi wa habari mbalimbali kutoka hapa MCL.